Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu sana katika session hii ya Neno la Maarifa, na leo tunakuletea segment muhimu kabisa ya shuhuda. Tumekuwa na muda mchache hapo kwenye maombi, kwa hiyo tukaona ni vyema kuwa na wakati wa pekee ambao nitakuwa nakusanya zile shuhuda zenu, alafu ninaziweka pamoja kwa ajili ya kutiana moyo na kusonga mbele zaidi. Kwa wewe ambaye unasikiliza hii kwa mara ya kwanza, tuna operation kubwa kabisa inaitwa Toba ya Kina. Hapa tunaenda kwenye kitu kimoja baada ya kingine kadiri ambavyo Roho Mtakatifu anatuongoza, na tunaingia tunakiombea toba kwa kina. Kwa hiyo katika toba hii ya kina ambayo tumeanza tayari siku ya leo ilikuwa ni siku ya 10, na katika maombi haya tumekuwa na mfungo wa takriban masaa 7 hapo mpaka 8, kuanzia asubuhi mpaka muda namaliza maombi saa 7 au saa 8, basi tunakuwa tunafungua. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya shuhuda za watumishi wa Mungu ambao wamefuatilia maombi haya, ambao wameamua kwa dhati kutoka katika mioyo yao kufanya toba hii ya kina. Toba hii ya kina inafanya kuondoa uchafu katika mwili. Wengi tunajua magonjwa mengi katika miili ya mwanadamu ni kwa sababu ya uchafu ambao umekaa katika mishipa ya damu, imekaa katika damu, imekaa katika seli, inasababisha magonjwa na matatizo mbalimbali katika mwili. Vile vile kiroho, kuna mambo mengi ambayo yamechafua maisha yetu na yamefungua milango ya adui kututesa. Lakini kupitia toba hii, toba hii inakwenda kuflash kila uchafu, kila takataka katika miili yetu, katika roho zetu, inakwenda kuwa flushed kupitia toba. Maana neno la Mungu linasema, ukisoma katika kitabu kile cha Mithali 16 mstari wa 6, anasema kwa rehema na kweli uovu husafishwa, kwa kumcha Bwana watu hujiepusha na maovu. Kwa hiyo tunahitaji kusafishwa, tunahitaji kusafishwa. Lakini pia tunaona katika Biblia jinsi ambavyo uchafu ni mbaya, uchafu wa rohoni na uchafu wa mwilini. Kadiri unavyoendelea kukaa na uchafu, kuna mtu mwingine anasema mimi nilishatubu sala ya Bwana, lakini hapa tunaenda kina. Hata usafi wa pale nyumbani kwako, kuna usafi ambao unaofanya, unasema huu ninatoa kila kitu. Kuna panya unakuta fulani amekufa, amejificha kwenye kona kule, lazima utoe kila kitu, usake uondoe ile harufu iondoke na uchafu uondoke. Kwa hiyo ukisoma katika Biblia utaona jinsi ambavyo uchafu na madhara. Ukisoma katika kitabu kile cha Mika mlango wa 2 na mstari wa 10 anasema, ondokeni mwende zenu, maana hapa sipo mahali pa raha yenu, kwa sababu ya uchafu mtaangamizwa na maangamizo mazito sana. Kwa hiyo tunatakiwa tusafishwe, tuoshwe, tufanye usafi wa kina ndani ndani, na nikasema usijihesabie haki. Endelea kufanya maombi haya, kuna mambo mengi sana ambayo Bwana ataendelea kusafisha kwenye maisha yako, na utaona kuna hali inabadilika, kuna mabadiliko. Unaweza usione haraka haraka, lakini endelea kuomba, utaona jinsi ambavyo Bwana ataendelea kutenda. Mungu akubariki sana unaposikiza shuhuda hizi, na wewe ambaye una ushuhuda, tafadhali rekodi ushuhuda wako, nitumie, na Mungu akubariki. Amen.
Bwana Yesu asifiwe mama. Ninashukuru sana mama kwa maombi katika channel ya Neno la Maarifa. Kwa kweli nauona mkono wa Mungu kwa ukubwa sana. Na mimi nakumbuka hata kabla sijakufahamu, nikiwa niko Mwanza nilishawahi kusikiliza kidogo, lakini wakati niko kwenye hiyo kanisa ambao kabla sijafika hapo nilikuwa naona kama uko sehemu hivi, kama unakumbuka niliwahi kukwambia. Sasa nikawa nawaza ni nini, lakini kumbe Bwana kuna kitu ambacho alikuwa anataka nikipate kupitia Neno la Maarifa. Alitaka nisikilize neno la maarifa na nijifunze niweze kufunguliwa. Kwa hiyo namshukuru sana Mungu, yani kwa kweli kila kilichofanyika, kila toba iliyokuwa inaendelea, yani imenihusu kwa ukubwa sana. Imenihusu kwa ukubwa sana, na mimi namshukuru Mungu kwa sababu naona ni kama vile amenipa upendeleo kabisa. Amenipa upendeleo kuyafahamu haya. Siku zote nilikuwa nimekaa nikijihesabia haki, najua tayari nimeshajitakasa, niko vizuri, kumbe bado. Kumbe kujitakasa yani ni kila kitu, yani kwa vipengele. Nakumbuka hata marafiki zangu nilikuwa nawatumia Na watumia wengi sana hata pale wakanisani nawaambia jamani, sikilizeni hapa mji nani kwenye Mji Connect, kwenye mambo ya toba, neno la maarifa. Wengine wananiambia wewe si unakumbuka siku yetu tulifanya toba sijui nini nini nini, Bwana atakuwa ameshatusamehe sijui na nini nini. Wengine ndio hivyo, wengine wakukamata wanakamata, wengine hivyo. Lakini nimeona yani hiyo toba, hakuna toba ya jumla jumla. Kumbe mtu anatakiwa utubie, yani toba ya kutubia eneo fulani ni toba nzuri sana, inafanya kazi kubwa sana. Yani siwezi kuelezea ni kwa ukubwa kiasi gani, kwa kweli mimi nimefunguliwa. Yani kila ninapoomba lazima naona maajabu makubwa makubwa. Ya, inaweza nisione kwamba muujiza, lakini kufunguliwa kwangu, kwa sababu sisi tunaishi kwa imani, yani naona ni hatua kubwa sana. Kwa mfano kama leo nilikuwa wakati mimi sikufuatilia ile toba ya jana ya kuhusu uchungu, ile inahusu mambo ya uchungu sikuifuatilia jana. Nilikuwa nasubiria, nikawa maana nilienda kulala mapema. Sasa nikawa nasubiria niko kitandani, nikasema muda ukifika nitashuka nitaomba. Lakini nikawa nimepitia usingizi, nikuja kushtuka saa 8, sijui saa 9, saa 9. Muda umeshapita basi. Basi sasa hivi ilikuwa ni saa 6, nikasema ngoja nirudie, ilikuwa saa 5 ya saa 5. Nikasema ngoja nirudie ni ile toba ile nifanye, kwa sababu toba zingine zilikuwa zimeshanipita. Mara nyingi nilikuwa nafanya tu peke yangu, nilikuwa nasikiliza tu audio. Zile ambazo zinanipita nasikiliza tu audio naomba. Zile ambazo naziwahi tunaomba kwa pamoja. Basi nikawa nimesikiliza ya leo. Niliposikiliza nilikuwa najihesabia haki kabisa, naona kabisa mimi nimeshasamehe, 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 maana nilipita katika uchungu kwa muda mrefu, kwa muda mrefu sana. Nikaishi nao na watu nilikuwa nikikaa nao, baadhi wananiambia moyo wako umejaa uchungu sana, moyo wako umejaa uchungu. Nawaambia hapana, mbona mimi sina mtu ambaye nimembeba moyoni, mimi nimeshasamehe yote. Yani nilikuwa nabaki tu nawashangaa, muda mwingine naona kama vile nilikuwa naona kwamba ni kweli, lakini mbona kama vile nimeshaachilia kila kitu. Basi yani sasa leo wakati naanza tu kusikiliza huu mara, yani kwanza nika yani kama na hali fulani hivi ya kulewa lewa. Mara nikawa nimepitiwa hivi kama usingizi. Nikaona kuna gari imekuja imejaza sana watu, yani imejaza watu wamekaa kama kwa kuchuchumaa hivi, yani ile gari haina siti lakini watu wamejaa. Yani wamejaa, yani wamekaa wamejaa, alafu wengine wakaja juu ya kichwa cha mwingine, tumepangwa, yani wamepangwa mistari, wamejazwa kwenye gari alafu wamepangwa mistari, alafu unakaa juu ya kichwa cha mwenzako yani, lakini haumuumizi. Unakaa tu yani umuumizi. Basi na mimi nikaa nimewahi nikapanda pale. Yani nilikuwa nimevaa tu vizuri, nimejistiri vizuri, nikapanda, lakini ilikuwa inaonekana kama tunapelekwa hospitalini. Napelekwa hospitalini. Basi nikawa nimeshtuka hapo, nikaendelea na maombi. Hapo hapo niko naomba, nikaona hicho kitu, lakini baadaye nikawa nimeshtuka, nikaendelea na maombi. Yaani mara ghafla tu hivyo anza tu maombi, mara ghafla yani machozi yakaanza kunibubujika. Nikaanza kujiuliza nalilia nini, mbona hata yani sielewi nalia nini, machozi yanabubujika. Mara nikaanza kupiga, mara nikaanza kulia kwa nguvu, kuomba kwa nguvu, kulia kwa nguvu, kuomba kwa nguvu sana, yani kwa kupaza sauti. Nadhani hata humu ndani sio hata wamefikiria huyu sio kapata na nini leo huko. Walikuwa wanakuja hadi wananichungulia wanaondoka. Yani nimeomba. Yani sio yani kwa kweli nimeomba sana, nimeomba sana. Nilikuwa hadi kinywa kinakamata, yani kinywa kinakamata kinani, yani kwa mfano kama mtu sijamsamehe kinakamata kabisa, kinaniambia baba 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 baba. Naenda naomba na nasema nini? Nasema labda baba wa mbinguni, lakini kumbe naambiwa niombe niachilie msamaha kila eneo, kila eneo. Basi kinywa kikamatwa hivyo nasema nasamee, nasamee, naachilia wote, nawasamee, nawasamee. Basi Nimeomba hapo, nikajisikia mwepesi sana. Yaani kwa kweli toka nianze kuomba sijawahi kujisikia mwepesi. Kusema kweli, maombi huwa yanafanyika, watu wanasema najisikia mwepesi mwepesi, lakini mimi kwa wepesi wa leo kwa kweli sijawahi kujisikia mwepesi kama leo. Nilikuwa nahisi kama vile, yani kama vile kitu kinakuja hivi kinanipush push hivi juu, yani nilikuwa na garagara tu. Nahisi kama kuna kitu kinanipush hivi kinanipeleka juu, lakini yani nikaona ajabu sana. Baada ya hapo nikawa nimetulia. Tulivyomaliza maombi nikawa nimetulia, nikawa sikiliza tu audio hapo. Nilipotulia nikasikia, lakini wakati naomba nilikuwa napiga sana na kifua, nakipiga sana, yani nasikia kinawasha washa, yani kina, yani sijui kama kuna vitu gani, yani kama vile nguvu fulani hivi inaingia kwenye kifua, mkono wa kushoto kwenye moyo. Nikawa naupiga sana moyo, napiga kifua kwa nguvu, yani natamani nimwambie mtu njoo nisaidie kupiga, yani napiga ngumi kwa nguvu, naupiga. Nikasema Yesu wangu ni nini hivi? Nikawa nimetulia sana nilipomaliza maombi, nikatulia. Nilipotulia na nilipomaliza maombi nikatulia. Kwa hiyo wakati naomba nilikuwa naomba kwa nguvu, lakini pia ninaupiga moyo, lakini pia yani naachama mdomo, yani mdomo yani naachama kama vile natoa hewa, yani kama vile mtu anayetapika, yani natoa hewa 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 na kubeua hewa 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 na kubeua kwenye moyo, yani lakini wakati naachama na kutoa sana ile hewa, nilikuwa naona kabisa kitu kinatoka kwenye moyo, sio tumboni, yani ni kwenye moyo. Basi baada ya hapo nikawa nimetulia. Nilipotulia nikaona kama kwenye huo moyo upande wa mgongo niko tu nimetulia, nikawa ninahisi yani kukaanza kama vile kuna mtu amekupiga ngumi, yani amekupiga kitu alafu kunaanza kufanya healing, kunaanza kufanya healing huko kwenye mgongo, yani kama vile kuna kidonda fulani hivi, alafu sasa kinaanza yani kama kuponyeka, yani kina kitu fulani kinapita. Basi nikawa nimetulia tu. Kwanza nikasikia uzito sana hilo eneo kwenye mgongo, huu moyo kwenye mkono wa kushoto mgongoni, sasa usawa wa moyo ndio nilikuwa nasikia hivyo, yani mpaka kwenye mgongo kabisa, sio kwenye moyo, kwenye mgongo kabisa, lakini usawa ule ule. Nikawa nasikia hiyo hali, nasikia hiyo hali, nasikia. Baadaye hali hii ikaisha, nikasikia ubaridi, yani ubaridi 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 sana. Yani nikajisikia mwepesi tena hapo zaidi ya pale mwanzoni. Hiyo hali ikahamia huku kwenye kifua, huku kwenye titi, huku upande wa kushoto. Ilipohamia huku na kwenyewe nikajisikia uzito fulani hivi, kama uzito tena, yani kitu kinatembea kinatembea vinatembea vinatembea. Mimi nimesikilizia tu, yani viko, yani ni live, sio kwamba ninaona, yani ni live kabisa, niko nasikilizia tu, naisikilizia hiyo hali, kitu kinaendelea kufanyika kwenye mwili wangu. Basi na penyewe nikasubiri, nikatulia, nikasubiri, huku naomba, huku najilazimisha nitoe hewa. Basi nilipoendelea hivyo, basi nikawa nimetulia, ile hali ikawa inaisha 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 inaisha, kama ikaisha kama ilivyoisha kule kwenye mgongo. Basi Bwana nilikuwa namuomba nipe moyo mpya, anipe moyo mpya uliojaa matunda ya Roho Mtakatifu, nisihifadhi watu wengine na nini. Yani nilikuwa tu nikikaa hivi najisikia niombe kitu fulani, najiombea najiombea najiombea, najisikia niombe kitu fulani, najiombea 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 najiombea, naomba matunda ya Roho Mtakatifu, neema za Mungu ziingie ndani mwangu. Yani nikawa naomba sana, nimeomba kwa kweli, namshukuru Mungu sana. Basi kwa hiyo nimeona hivyo mkono wa Mungu. Basi nilipomaliza kusikiliza ile audio na nilivyotazama hivi, kumbe muda ulikuwa umeshafika, nikawa nimeunganisha tena maombi ya sasa hivi ya mambo ya uzinzi na uasherati kama sikosea. Nikaunganisha hapo, yani nilikuwa nasikia nguvu za ajabu, nilikuwa nimelala Ninasikia yani kama nisimame, yani nisimame kama vile nikisimama kuna kitu fulani nitakivua na nisimame, yani nikawa nimesimama, nikawa naomba, yani nimeomba vizuri kwa kweli, nilikuwa sitamani hata maombi yaishe. Yeah, kwa hiyo ni hivyo mama, kwa hiyo Mungu akubariki sana, Mungu akutunze kwa ajili ya taifa lake. Amina, amina.
Bwana Yesu asifiwe, mama mchungaji. Nataka kumshukuru Mungu kwamba nilifuatilia maombi ya kina ya kuabudu miungu ambayo tumefuatilia usiku wa leo. Huko sisi tungali na saa 6 usiku na miniti 20, miniti 29 usiku wa manane kabisa katikati. Tulipomaliza maombi, mimi nikalala, nikaomba tu kidogo, nikalala. Nilipolala, nimelala tu. Nilipostuka nimejihisi kama kitu nahisi kutapika, kuna kitu kinataka kutoka. Kajihisi kutapika vibaya kabisa. Kwanza ningetapikia kitandani. So nimekimbia toilet, nimetapika sana sana sana, matapishi machungu mno, machungu. Najihisi kama kuna kitu ambacho kinatoa haya matapishi, kama kuna kitu humu ndani kinasimama kama mti, ndipo kinatoa haya matapishi. Nimetapika sana, sikuangalia saa wakati nilipoamka. Nimekuja kuangalia saa, nimeshamaliza kutapika. Nimetapika sana. Matapishi yalipoisha, nikaanza kutapika mate, mate ya mlenda, mate kama vile maji ya mlenda. Nimetapika sana, kwa hiyo najihisi kufunguliwa. Sijaona kitu kama hichi tangia nianze kuombewa, tangia nianze kufuata vipindi vya maombi. Sijaona kitu kama hichi. Najihisi kufunguliwa, ninasema asante Mungu, ninapokea muujiza. Asante jinsi matapishi yamekuwa machungu, sijue kama nini. Na mengine yamekuwa buterezi, buterezi, buterezi ya ajabu. Kama vile sijue mate ya nyoka, kama nini, sielewi. Kwa hiyo nashukuru Mungu sana sana sana. Nasema asante kwa Mungu. Asante sana, Mungu akutunze mama. Amen. Nataka kusema aliyetuma hiyo sauti hapo juu ya kumshukuru Mungu ni mimi Mariamu Malanga kutoka nchini Uingereza, kwa sababu sikusema jina langu na sikusema kama ninakaa wapi. Ni kutoka Uingereza, mimi Mariamu Malanga.
Jambo jambo mamangu, jambo. Habari za huko, mnaendeleaje? Si hatu jambo, tunashukuru Mungu, tuko sawa, tuko sawa kabisa. Mimi nina ushuhuda kabisa kwa maombi hii ya tarehe 2 asubuhi. Huku kwetu tulikuwa asubuhi saa 11, nyinyi huku mlikuwa mchana. Yaani kile kipindi tuliingia maombi vile, baadaye kipindi kikaisha, nilitoka tu usingizi kadogo. Maana ilikuwa ni saa ya kuandaa watoto, lakini nilala kidogo.
Kaona tuko kwenye nyumba kubwa kabisa.
In 5, 4, 3, 2, 1, go.
Nyumba kulikuwa madumu ya maji.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Alafu watu wanafika pale, mimi nawahudumia kuwapatia maji wanaoga. Watu wanakuja na uchafu kama vile mtu alikuwa kupikipiki, alafu ni kipindi cha jua, uko na kia na vumbi kabisa. Anafika pale anasema nipatie maji, nampatia maji anaoga, nampatia maji anaoga. Yaani tulikuwa watu wengi, tulikuwa watu wengi wengi sana. Na baada ya hapo kengele ikalia kanisa. Kengele ikalia, mimi nikasema jamani, kengele inalia. Kabla ya dakika 20 inabidi tufike kanisani.
Up next, lateral arm circles. In 5, 4, 3, 2, 1, go.
Yaani tufike pale kabla kanisa haijaingia. Tuwe na dakika 20 pale ya kukaa kabla kanisa haijaingia.
1, 2, 3, 4, 5,
Mtu mmoja akaniuliza tunaingia kanisani na saa ngapi?
7, 8, 9, 10, 11,
Nikasema kanisani tunaingia na saa 4. Kwa hiyo inabidi saa 3:40 tuwe pale.
13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30.
Zile dakika 20 za kuandaa, tushajiandaa, tushakuwa mle mkusanyiko. Basi tuko na ile tuko najiandaa ile tuende kanisani. Nikaona nashtuka. Lakini nilivyoshtuka, yaani nilisikia mwili uko raha, sijui kama nielezee nini.
Rest time.
Yaani nilikuwa nisikia mwili wote uko tu, yaani uko na imara raha yenyewe sijawahi kuona siku moja. Yaani nilikuwa najisikia mwili wote uko na amani, mwili uko raha. Nashukuru sana. Mungu akupatie maisha marefu. Mungu akulinde, uwe pamoja na baba na watoto. Akulinde kabisa, akupatie maisha marefu. Maana kwa hivi vipindi yaani vinatutoa magharibi kabisa, vinatupeleka masubuhi. Asante sana. Asubuhi njema.